Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani wako. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara inayosimamia ligi za soka nchini Tanzania imeshusha rungu kwa viongozi na vilabu vya Yanga, Azam FC, Singida Big Stars, KMC pamoja na vilabu vya Transit Camp, Fountain Gate Talents pamoja na Mbeya City kutokana na makosa mbalimbali yaliyofanywa katika michezo ya awali ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Championship. Taarifa iliyotolewa na bodi hiyo imesema kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Oktoba 18 mwaka 2023 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC, mechi namba 29 Tanzania Prisons dhidi ya Simba, mchezo uliokamilika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3-1. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo tajwa hapo juu Nestor Livangala kutoka Iringa ameondolewa kwenye ratiba ya maamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42(1)18 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 30 Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC, mchezo uliokamilika kwa suluhu ya bila kufungana. Klabu ya Azam FC imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kuwasili uwanjani kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika Oktoba 3 mwaka 2023 kwenye uwanja wa Jamhuri. Azam ilifika uwanjani saa 11 na dakika 38 jioni badala ya saa 11:30 jioni, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17-15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Waamuzi wa mchezo kati ya Dodoma Jiji na Azam FC, Walter Joseph kutoka Pwani, Francis Liwa kutoka Mbeya, Misango Parapara wa Arusha na Saadi Mrope kutoka Dodoma wamepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kuwasili uwanjani kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Waamuzi hao walifika uwanjani saa 12 kamili jioni badala ya saa 11:30 jioni, kinyume na kanuni ya 42(1)12 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Walter Joseph kutoka Pwani na mwamuzi msaidizi namba 2 Misango Parapara wa Arusha wameondolewa kwenye orodha ya waamuzi wa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42(1)18 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Lakini pia bodi iliutazama mchezo namba 31 Mtibwa Sugar FC dhidi ya Singida Big Stars FC. Klabu ya Singida Big Stars imepewa onyo kali kwa kosa la wachezaji wake wawili Kevin Kijere na Thomas Ulimwengu kuvaa jezi ambazo hazina nembo ya mdhamini wa Ligi Kuu ya NBC, benki ya NBC, kinyume na matakwa ya kanuni ya 16(1)11 ya Ligi Kuu kuhusu udhamini. Mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu Florentina Zabron kutoka Dodoma ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42(1)18 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mchezo namba 32 Ihefu dhidi ya Yanga, mchezo uliokamilika kwa Ihefu kupata ushindi wa magoli 2-1 la Yanga. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji kiwanjani baada ya timu ya Ihefu kufunga bao la pili. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kocha wa Ihefu Zuberi Katwila ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akishawishi maafisa wa huduma ya kwanza kuchelewa kwa makusudi kuingia kiwanjani kwa ajili ya kutoa huduma, kitendo kilichotafsiriwa kama hila za kupoteza muda. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45(2)25 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la maafisa wake wa benchi la ufundi kuonekana kwa mara kadhaa wakipinga maamuzi ya mwamuzi wa mchezo huo tajwa hapo juu kwa kumzonga mwamuzi wa akiba. Katika matukio kadhaa, maafisa hao walionekana kutoka katika eneo lao na kwenda kwenye eneo la benchi la ufundi la klabu ya Ihefu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47(1) ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mchezo namba 35 KMC dhidi ya Ihefu uliokamilika kwa KMC kupata ushindi wa goli 1-0. Klabu ya KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa watatu badala ya watano kwenye mkutano wa maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu uliofanyika Oktoba 7 kwenye uwanja wa Uhuru mkoani Dar es Salaam. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17.2 mabano 2.2 ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 40 Singida Big Stars dhidi ya Simba, mchezo uliokamilika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 2-1. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo tajwa hapo juu Abdalla Bakenga kutoka Kigoma ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42.1 mabano 18 ya ligi kuu taratibu za mchezo. Klabu ya Singida Big Stars FC imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuingia uwanjani kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17.21 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17.60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkejeli na kumdhalilisha mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu Tatu Malogo kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kumalizika kwa mchezo tajwa, Ally Kamwe aliweka chapisho posti katika ukurasa wake binafsi wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao ulikuwa na picha ya mwamuzi huyo akiunganisha na chapisho la wimbo wa msanii wa muziki wa kizazi kipya Billnass uitwao Maokoto, neno lenye maana ya fedha kwa lugha isiyo rasmi, hali iliyoleta tafsiri ya kumhusisha mwamuzi huyo na suala la fedha ama rushwa. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 46.10 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa viongozi. Lakini pia mchezo namba 26 wa ligi ya Championship Transit Camp dhidi ya Polisi Tanzania. Transit Camp imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye mkutano wa maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu uliofanyika Septemba 30 kinyume na matakwa ya kanuni. Mchezo namba 27 Green Warriors dhidi ya Fountain Gate Talent FC. Klabu ya Fountain Gate Talent imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye mkutano wa maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu uliofanyika Septemba 30 kinyume na taratibu ya kanuni ya 17.2 mabano 2 ya ligi ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Mchezo namba 37 Mbeya City FC dhidi ya Ken Gold. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la baadhi ya viongozi wake, wachezaji na maafisa wa ufundi kuingia kwenye chumba cha kuvalia huku wakizungukwa na gari la Ken Gold. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni 47.1 ya ligi ya Championship kuhusu udhibiti wa klabu. Mmoja wa viongozi wa Mbeya City Frank Mfundo amefungiwa miezi 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuongoza vitendo visivyokuwa vya kimchezo ikiwemo kukaidi maelekezo halali na kuzuia maafisa wa mchezo tajwa kufanya kazi yao. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 46.3 ya Championship kuhusu udhibiti wa viongozi. Haya ndiyo maamuzi ya bodi ya ligi ya Tanzania kutokana na michezo kadhaa ambayo imechezwa hivi karibuni. Kazi yetu ni kukupa taarifa kwa karibu zaidi na sisi. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako.